Mtazamaji wa Manara TV, leo nimekutana na Mchome Mapovu mwenye Simba yake. Lakini siku hizi vipi masimango sio mengi sana.
Yaani unajua sisi tunaitwa akina Viola, si mara Mariam Biliani. Yaani tuna majina ya ovyo ovyo mengi tumepewa, lakini sababu ya msingi ni udhaifu wa kikosi tulicho nacho.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na udhaifu tunaendelea kuonyesha, tutaendelea kutungiwa majina mengi na mengi na mengi na mengi yatakuja.
Ndio.
Yeah.
Udhaifu kwa unazungumzia, yani unamaanisha nini unaposema udhaifu, wakati tumeona msimu uliopita mmefika hatua kubwa katika kombe la shirikisho barani Afrika? Udhaifu unazungumzia nini hapo?
Yaani kwa upande wangu Simba kufika fainali shirikisho ni jitihada za Engineer Hersi Said, mwenyekiti wa vilabu Afrika. Wana Simba tunalijua hili swala lakini hatulikubali.
Ndio. Ndio.
Bila Engineer Hersi kuipitisha ile kanuni na sheria inayosema kwamba wa klabu bingwa klabu bingwa, wa shirikisho wa shirikisho, Simba tusingeweza kucheza fainali.
Ndio.
Sasa wewe vuta picha, Yanga katolewa klabu bingwa kashuka huko.
Ndio.
Na Yanga msimu huu unaona ametufunga mara tatu. Simba tungetoboa kweli mbele ya Yanga. Unakuja kuona ASEC Mimosas, Esperance de Tunis wametolewa kule, wangekuja huku shirikisho ingekwaje?
Ndio.
Kwa hiyo Simba tulifika shirikisho fainali sio kwa ubora wa kikosi peke yake, ni na jitihada za Engineer Hersi kupitisha kanuni zenye manufaa.
Ndio. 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 Ndio.
Tulifaidika kupitia kanuni aliyoipitisha Engineer Hersi. Kwa ukiniambia kwamba Simba tulifika fainali kwa ubora wa kikosi, mimi nakupinga, ni jitihada za Engineer Hersi.
Ndio.
Simba bila Engineer Hersi tusingeweza kucheza fainali. Ni ukweli ambao tunaujua, lakini hatutaki kuusema kwa sababu ni rais wa Yanga.
Ndio. Ndio. Ndio.
I swear to God, kama Engineer Hersi angekuwa ni rais wa Tabora United, rais wa Azamu, wa Coast, Simba tungemuimba hadi na mapambio kwa kanuni aliyoipitisha na ile sheria ya vilabu vya klabu bingwa klabu bingwa, shirikisho shirikisho.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah.
Ndio. Okay, Mchome, tuachane na hilo. Tuanze kuzungumzia hili sakata ambalo limegonga vichwa vya habari siku ya leo. Tumeona kila mtu amekuwa akiandika la kwake kwamba Mpanzu kwa nini hajaripoti kambini kule Ismailia Egypt. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili swala?
Mimi kwa upande wangu Mpanzu kwa nini hajaripoti kambini? Sio kambini, vacation.
Vacation ni kambini ile.
Ile vacation kaka, unaenda kambi na timu nusu, unaenda kufanya nini?
Ndio.
Simba mabeki tunao. Wameondoka mabeki watatu, nitajie beki aliyesajiliwa mpaka leo Simba ni nani?
Ndio.
Uliyemuona hata kwenye safari ameenda. Hatuna mabeki.
Kuna Rushaini ule katangulia.
Yule ni beki wa kati, nazungumzia beki wa pembeni.
Beki wa pembeni, okay.
Ile ndio muhimili wa timu, kwa sababu ukiangalia Yanga kwa mfano, natolea mfano wa Yanga, wachezaji wake wa hatari wako pembeni.
Ndio. Ndio.
Umeenda kambi bila hao wachezaji, unaenda vacation, unaenda kambi, timu iko nusu, unaenda kuunganisha timu gani?
Ndio.
Tunaenda kule, tunarudi timu haijaungana, ni kuharibu hela.
Ndio.
Brother, kama isingekuwa Simba kuna watu wapigaji wa hela, tusingeenda kule. Watu wameenda kule kutengeneza hela. Wewe vuta picha, ile hoteli ya kule tunalipa shilingi ngapi kwa siku? Wachezaji waende wakalale, wale, waoge, warukeruke kwenye ma swimming pool, haya waende viwanja, tunakodi shilingi ngapi kwa siku?
Ndio. Ndio.
Watu wanaongeza sifuri.
Ndio.
Watu wakitoka vacation kule, nyie mnaita kambi, mimi naita vacation.
Ndio.
Hauwezi kwenda kambi, unaenda kule kambi, unarudi unafungwa mara tatu na Yanga, unapoteza vikombe vyote, umeenda kambi vacation.
Ndio.
Watu wakitoka kule vacation, Mo akisema ametumia bilioni 1, tusimpinge kwa sababu wapigaji ni wengi. Tulikuwa tuna haja ya kwenda kule jamani, Zanzibar sipo. Zanzibar, hali ya hewa ya Zanzibar na ya Bongo ni sawa kwa sababu ni nchi moja.
Ndio. Ndio.
Unaenda kule Misri, hali ya hewa ya Misri na huku ni sawa, viwanja vya kule na vya huku ni sawa. Unamtoa mchezaji Misri, uende ukamchezeshe na Coast, haiwezekani.
Ndio. Ndio.
Alafu pili, unaenda mafungu mafungu, unaenda kuandaa pre-season gani?
Ndio.
Cha tatu, Mpanzu ana mkataba wa miaka 2. Hicho ndio kitu kinachoniuma mpaka sasa hivi anazurura, anafanya nini? Kwa sababu likizo wamepewa muda mrefu sana.
Ndio.
Wakina Mpanzu wale waitwi timu ya taifa wako ofu muda mrefu sana, zaidi hata ya wiki 2 zinakata.
Ndio. Ndio.
Kama familia si umekaa nayo kambi, tarehe ya kupangwa ishapangwa, wenye mikataba rudi ingieni kambini, wewe unazurura, mara simu upokei, propaganda za kijinga. Kama anaondoka aondoke, asitutishe bwana.
Ndio.
Simba bila Mpanzu inawezekana.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba sio sahihi kwa klabu ya Simba kupeleka kambi Egypt, na imekuwa sio mara ya kwanza.
Kwa sababu nisikilize, Singida nakupa mfano Black Stars wamekaa kambi ya Arusha mwaka jana, walikaa kambi ya Arusha, walitufunga.
Ndio.
Simba tumewafunga Singida kwa msaada wa marefa.
Oya, Misri ni kupoteza muda.
Ndio.
Yanga anakaa kambi. Yanga anafanya wanaita nini tour zile wanazitaje? Pre-season tour.
Ndio.
Ndio anazofanya Yanga, anaenda kucheza na mabingwa wa nchi. Anaenda kucheza na timu kubwa. Unaona pre-season ya mwaka jana kashiriki hadi kwenye Toyota Cup, kacheza na Augsburg.
Ndio. Ndio.
Alivyorudi Bongo amebeba vikombe vyote.
Ndio.
Tunashindwa kujifunza kwa Yanga kwa sababu gani? Tunaona kama tutakaa tumewaiga maneno maneno, lakini Yanga anachofanya ndio kitu sahihi brother.
Ndio.
Huwezi kwenda pre-season unaenda Misri, unaenda kucheza na timu zilizoshuka daraja. Timu ambazo zikija Bongo hata nafasi ya 10 hazikai.
Ndio. Ndio.
Alafu ligi unaenda kukutana na Singida, unakutana na Azam, unakutana na Yanga, wanatubabua. Kwa hiyo Azam sio kocha Mazi hapa.
Ndio.
Umesikia Azam wameenda pre-season wapi? Azam wakaenda pre-season tayari kocha wao Ibenge ashai connect team, ashapata first 11, ashapata wachezaji wa sub, ndo anaenda pre-season.
Ndio. Ndio. Ndio.
Saizi pre-season tunaenda Simba, mabeki hawapo. Wachezaji Fadlu waliowataka hawajaja. Unaenda kucheza timu gani? Ndio ile ile. Sasa kama timu ni ile ile ya msimu uliopita, kuna haja gani ya kwenda kuharibu hela huko?
Ndio.
Bro, inaniumiza. Elie Mpanzu Kibisawala. Unaenda kumwekea mkataba kuvunja milioni 300. Wauni wamemwekea milioni 500.
Ndio.
Wakamwambia 200 utakunywa soda.
Ndio.
Milioni 200 wa hela ya soda.
Ndio.
Sio bwana Mpanzu anasumbua sumbua. Lakini kama mtu una mkataba ulioshiba, uhangaike.
Ndio.
Yanga wanahangaika na Pacome. Yanga wanahangaika na Max. Si wachezaji wazuri wale.
Ndio.
Lakini kinachowafavor ni nini? Mikataba wanaoingia nao.
Ndio.
Kwa Simba bado tunakwama kwenye mikataba.
Ndio.
Na haya yote kutokuwa na wafanyakazi ambao hawana elimu na haya mambo.
Ndio. Ndio.
Tayageni ni mfanyabiashara, ana elimu ya mpira.
Ndio.
Yule ni mfanyabiashara. Mo Dewji mwenyekiti wa Simba mfanyabiashara, ana elimu ya mpira.
Ndio.
Yule ana elimu za business. Ni Mangungu fundi gereji. Haya, hiyo mikataba wanaingia nani na nani? Wakina shangazi, wajumbe wa bodi, wabunge wako bize.
Ndio.
Haya, Asha Baraka dansa, Twanga Pepeta. Ana muda nani? Haya, ukimwangalia mwingine sijui nani, wako bize.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana mikataba ya Simba ina mashaka mashaka.
Ndio.
Kwa hiyo Elie Mpanzu mwanangu, lolote linaweza likatokea, anaweza karipoti au asiripoti kutokana na nini?
Ndio.
Na mikataba tunaoingia ni dhaifu.
Ndio.
Yeah.
Ndio. Okay, tuje kuzungumzia swala la usajili kiujumla. Tunaona vyuma vinaletwa, Yanga analeta vyuma, Simba analeta vyuma. Kama watani wa jadi kumekuwa kuna ule utani wa kutaniana. Tuzungumzie eneo la ushambuliaji pale mbele. Tumeona Yanga wamemsajili Boyeli ambaye ana magoli msimu uliopita alikuwa na magoli 6 kule ligi ya Afrika Kusini, lakini Simba wamemsajili Jonathan Sowah kutoka Singida. Msimu uliopita alifunga magoli 13. Bato limekuwa ni kubwa sana. Nani anauliza kwamba nani amelamba dume kati ya Simba na Yanga, Jonathan Sowah na Andre Boyeli?
Mimi kitu ambacho naweza kukisema, Sowah ni mchezaji mzuri, Boyeli ni mchezaji mzuri.
Ndio.
Ina depend na timu walizotoka. Singida Black Stars ndugu yangu, ile timu hatuisifu tu, lakini ile timu ina watu.
Ndio.
Sowah alikuwa anafunga kwa sababu Singida alikuwa na watu.
Ndio.
Na kitu ambacho kitachomkwamisha Sowah Simba, kwanza ni wachezaji anaocheza nao.
Ndio.
Sowah inabidi ujiandae kisaikolojia.
Ndio.
Wachezaji unaocheza nao kila mmoja anataka umaarufu pale. Singida pale waliamua kumtengenezea Sowah awe mfungaji.
Ndio.
Ndio maana unaona Keyekeh akipata nafasi anamwekea, Damaro Camara akipata anamwekea, Marouf Tchakei anamwekea. Yaani wote walikuwa wanamwangalia Sowah kama mfungaji.
Ndio.
Simba pale Mpanzu anataka kufunga, Ahoua anataka kufunga, Mutale anataka kufunga, kila mmoja anataka apostiwe trending.
Ndio.
Kwa hiyo Jonathan Sowah, cha kwanza kitakachomkwamisha Simba ni low quality ya wachezaji anaocheza nao. Cha kwanza. Cha pili ni kitendo cha kuchana picha ya engineer. Brother Sowah katika maamuzi ambayo amekurupuka ni yale.
Ndio.
Na kwa taarifa nilizozipata za ndani, Sowah alilazimishwa.
Ndio. Ndio.
So unaambia amechana ile picha, machozi yanamtoka, so mapenzi yake kalazimishwa na Ahmed Ally na jopo lake akina Chiko wale.
Ndio.
Na ndio maana unaona Sowah alipofika tu aliweka mkono akachana akaondoka. Sio kitu ambacho anachokipenda. Sowah angalia hata picha za utambulisho, alikuwa hacheki, amekasirika, hajapenda kile kitendo.
Ndio.
Hiyo moja. Yanga wamemind. Na Yanga wakikumind tayari maisha yako ya mpira ni magumu.
Ndio.
Watakusakama mitandaoni, watakusakama kwa waganga wa kienyeji, watakusakama kwa maustazi, watakusakama kwa wazee.
Ndio.
Yaani hao watu wako full kila idara.
Ndio.
Jonathan Sowah Kilichomkuta Kibudenga alivyowakalisha kimya. Akamaliza msimu ana goli moja. Jonathan Sowah akieneza goli 6. Kwa kitendo cha kuchana picha ya engineer, mimi naachana na mpira Mchome, naenda kufanya shughuli zingine.
Lakini Mchome, hii si imekuwa ni desturi kwa watani wa jadi. Tumeona hata Mkude wakati anatambulishwa Yanga, kuna vijoka vikatuni vilitengenezwa kama anamchinja mnyama hivi. Sio ni utani wa jadi?
Niambie Mkude alifanya nini? Baada ya kumchinja mnyama.
Kuna zile katuni lakini zile katuni
Alivyomchinja mnyama alifanya nini Yanga? Mkude. Salipoa? Au Mkude alikuwa ni first 11?
Ndio.
Alipo hizi timu mwanangu, ngoja nikwambie kitu. Zinaongozwa sometimes na karama.
Ndio.
Jonathan Sowah alichokifanya sio kitendo cha kiungwana.
Ndio.
Kwangu mimi. Kudhihirisha kwamba lile ni kosa, hata Simba tulitambua, tuliedit picha. Hatukuposti picha engineer kama engineer, tuliedit. Kwamba tunaelewa kabisa tunachokifanya ni kosa. Kwa nini unamgombanisha Sowah na Watanzania? Kwa nini unamgombanisha Jonathan Sowah na wananchi? Na ndio maana mimi nasemaga idara ya habari ya Simba ni ya hovyo. Sio?
Ndio.
Yule ni mchezaji tumepewa bure, free bolt. Mwigulu hajapata hata 100 kwenye ile biashara.
Ndio.
Kasema mimi kama kiongozi wa mpira,
Ndio.
kiongozi wa mpira, mwanasoka wa nchi hii, mbunge wa Singida, nataka mashabiki wa Simba wa Singida wafurahi. Leo hii Mwigulu akienda Singida, wana Simba wanampokea kwa furaha.
Ndio.
Ndio kitu ambacho Mwigulu alichokitaka kwamba so Yanga tu mna furaha pekee yenu na Simba wana furaha. Yule ni mbunge wa kuchaguliwa, bahati nzuri ana mchezaji bora kabisa kama Jonathan Sowah. Akaona atupe, katupa bure. Kama kuna hela Simba tumeilipa, ni maslahi ya mchezaji. Tena kwa taarifa niliyoipokea tena, Jonathan Sowah analipa mishahara sehemu mbili.
Ndio. Wapi na wapi Mchome?
Nusu kutoka Singida, nusu kutoka Simba. Yaani mshahara wa Sowah wa pamoja Simba tulikuwa tuna uwezo wa kuulipa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Fedha akasema kwa furaha ya Watanzania, kwa furaha ya wanasimba, nitachangia nusu ya mshahara wa Sowah.
Ndio.
Singida itatoa nusu mshahara wa Sowah.
Ndio.
Licha ya kutupa bure, na bado mshahara wa Sowah unatoka nusu Singida. Na Sowah akifunga goli, nusu ya bonus ya Sowah itatoka Singida.
Ndio. Ndio.
Akitoa assist, nusu ya bonus ya Sowah itatoka Singida.
Ndio.
Kwa Singida inamiliki Sowah nusu. Nusu inamilikiwa Simba. Na Sowah kama atashindwa kucheza Simba atarudi Singida kwa sababu ni mchezaji wao.
Ndio.
Ni mchezaji wa Simba wa miaka miwili kwa makubaliano maalum. Nusu ya makubaliano ndo hayo nilionayo.
Ndio.
Kama kuna makubaliano mengine ndugu yangu, muendelee kufuatilia Manara TV, nitawapa update.
Lakini inasemekana tajiri katoa dola 400,000 pale.
Kampa nani? Sowah Mwigulu.
Akanunua yani kwa viongozi wa Singida.
Mwanangu, lile dili sio la viongozi wa Singida. Lile dili ni la watu wawili, Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha, na Mo Dewji.
Ndio.
Na miongoni mwa makubaliano ndo hayo niliyokuambia.
Ndio.
Aliambiwa Sowah anakula mshahara wa milioni 35. Kwa sababu milioni 35 Simba hatuna. Si unanielewa?
Ndio.
Mwigulu akasema nachangia milioni 20, nyie mtatoa milioni 15. Kwa hiyo kuna fedha itatoka Singida itaenda pale Simba kwa niaba ya mshahara wa Jonathan Sowah.
Ndio.
Yeah.
Okay. Okay, tuje kuzungumzia sakata ambalo pia bado linagonga vichwa ni kuhusiana na kiungo fundi mwenye warasha Kizanzibari kule, namzungumzia Feisal Salum Fei Abdalla Fei Toto. Amekuwa akihusishwa mara kadhaa hapa mwishoni mwishoni tumeona akihusishwa na kutua Msimbazi. Wewe unaliona dili hili lilikuwa na kufanikiwa?
Over, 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 never. Kuna over, over, never. Feisal hawezi kucheza Simba. Feisal Azam anamtaka. Feisal Azam kwenye mkataba mpya wamempa mshahara wa milioni 80, dola 55,000.
Ndio. Ndio.
Kama hapo ina dola 55,000, milioni 80. Wamempa mkataba wa tangazo la Azam Pesa milioni 800 kwa kila msimu atakaosajili.
Ndio.
Wamempa signing fee milioni 800 kila msimu.
Ndio.
Unanielewa vizuri? Yaani msimu ukigeuka milioni 800 inaingia signing fee.
Ndio.
Yaani sasa sio umesaini miaka mitatu afu unaingiza 800 imeisha. Azam ambaye kila msimu milioni 800 ya Azam Pesa, milioni 800 ya usajili, mshahara milioni 70, milioni 80. Ukifunga goli Tunalinunua. Azam wana pesa ya mama. Si unanielewa? Pesa ya mama. Kama ile pesa mama tununua kila goli milioni 20.
Ndio.
Azam walinunua goli la Fei milioni 10.
Ndio.
Si unanielewa?
Ndio.
Sio bonus, wananunua. Akitoa assist wanampa bonus ya milioni 5.
Ndio.
Akipiga on target wanampa bonus ya milioni 2 on target. Akipiga off target wanampa bonus ya milioni 1. Yaani Fei akaingia kwenye mechi akapiga off target 5. Akapiga on target 5. Akifunga goli 2 ashaeneza mshahara ambao analipwa Simba. Kwa hiyo Fei kwenda Simba ni swala ambalo haliwezekani moja.
Ndio.
Pili, anaenda kucheza na nani? Sio, unaelewa? Fei ana ndoto ya kufika mbali, kubeba medali, kucheza mashindano makubwa na nini, hawezi. Kwa swala la Fei, dili la kwenda Fei Simba limeuawa.
Lakini Mchome, unapozungumzia mashindano makubwa, Azam na Simba ukilinganisha, Simba ndo amekuwa akifika hatua hizo mara nyingi na Azam amekuwa akifeli. Unaweza ukaiweka sawa kauli yako hiyo?
Yaani namaanisha nini mashindano makubwa na kubeba medali?
Ndio.
Fei kuna vilabu vitatu vilikuwa vinamtaka, ni Yanga, Simba na Azam.
Ndio. Ndio.
Na alikuwa na option. Kwa hiyo kama ataamua kuondoka Azam, hawezi kwenda Simba, ndo malengo, ndo ninachokimaanisha. Kwa hiyo target yake lazima aende kwenye timu yenye uwezo wa kubeba makombe ambao ni Yanga. Kwa hiyo Fei akiondoka Azam ataenda Yanga. Lakini pia Yanga bado kuna kikwazo. Yanga wameshasimamisha namba 10 wawili pale.
Ndio.
Kuna Mahmoud Doumbia, si Mohamed Doumbia. Umeelewa?
Ndio.
Alafu kuna huyu nani bwana mdogo anaitwa Kouma.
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 Ndio.
Umeelewa? Sasa picha linaanza hapo. Fei umri ushaenda. Fei yuko kwenye umri wa kushuka kiwango. Mchezaji anapoanzia miaka 28 kwenda juu, kiwango kinashuka.
Ndio.
Sasa kama kiwango kinashuka, pale Fei ana umri mkubwa kuliko Doumbia.
Ndio.
Sio, unaelewa? Fei ni mkubwa kuliko Doumbia. Fei ni mkubwa kuliko Kouma.
Ndio.
Ni wachezaji ambao ukiangalia viwango vyao Fei hawapati.
Ndio.
Yaani chukua Fei wanne wasagesaje kwenye blender ndio wanafikia kiwango cha Doumbia.
Ndio.
Ukija Kouma sasa, chukua Fei 6 wasaje kwenye blender ndio wanafikia kiwango cha Kouma. Sasa mchezaji kama Kouma yupo Yanga ana miaka 21. Bwana mdogo, umwache huyu mwenye miaka 21 mwenye kiwango bora kuliko huyu mchukue mwenye miaka 29.
Ndio.
Haya, Doumbia alivyosajiliwa Yanga, before Aziz Ki kuondoka aliwaambia huyu mchezaji ni bora kuliko mimi.
Ndio. Ndio.
Hebu angalia kiwango cha Aziz Ki, unaambiwa Doumbia ni bora kuliko yeye. Moja. Mbili, alivyoenda kufanya mazoezi ya kwanza, tachi aligusa mpira mara hizi Mara tatu.
Mara tatu.
Timu nzima ikampigia makofi. Timu nzima ikampigia makofi. Aligusa mpira mara tatu.
Ndio.
Kocha akasimamisha mpira, timu nzima ikampigia makofi.
Ndio.
Wale ambao walikuwa wanapanga koni wakashangilia. Wale ambao wafanya usafi pale ule uwanja wa mazoezi wakashangilia. Walipompigia simu engineer akasema hapana.
Ndio.
Huyu mchezaji sijamuona, nataka nikafanye naye mimi mazoezi.
Ndio.
Engineer kavaa soksi, kavaa bukta, kavaa viatu, kaenda kufanya mazoezi na Doumbia.
Ndio.
Unaambiwa vidani alivyopigwa engineer. Kaka mimi nakusimulia sindilia. Oya, mimi na hizi habari nazipata huko huko.
Ndio.
Unaambiwa vidani alivyopigwa engineer na ule bwana mdogo. Engineer akaambia atakukata mshahara. Engineer matobo aliyopigwa na ule bwana mdogo, anaambia wewe mshahara wa mwezi wa kwanza sikulipi.
Ndio.
Kiwango alichokionyesha engineer alilia. Akasema hii ndo namba 10 nilikuwa naitafuta mimi itakayoleta kombe la Afrika.
Ndio.
Sasa mwangalie mchezaji, engineer analia kwenye usajili wake. Alafu niambia Fei nani?
Ndio.
Aende huko. Kwa hiyo alipomuingiza sasa kwenye ile app ya usajili ya Yanga, kila kipengele ilikuwa inagonga 100%.
Ndio. Ndio.
Kila kipengele. Yaani ukiangalia rate inagonga 10 over 10, 10 over 10, performance 10 over 10, work rate 10 over 10, mashuti 10 over 10, chenga 10 over 10. Yaani hamna kitu kinashuka 10 over 10 ukasema Mungu wangu. Yaani unaambia ni staff alikuwa anatetemeka hivi.
Ndio.
Sasa huyo Mamadou Doumbia katua Yanga.
Ndio.
Mchezaji aliyowafunga sio ya Manchester City, kacheza na vilabu vya Ulaya kibao.
Ndio.
Ametua Yanga afa na miaka 26. Niambie inakuwaje? Aziz Ki amepostiwa, Aziz Ki kaweka alama ya moto kwamba mimi mwenyewe ni shabiki wa huyo jamaa. Niambie Mamadou Doumbia kwenye ligi anakuja kutufanyaje ndugu yangu? Na ndio maana mimi nasemaga Yanga wanafanya usajili kwa sifa. Hizi sifa mnazotuonyesha Msimu ujao tukifungwa nje ndani tunahama.
Kwa nini muhame?
Tunahama ligi. Tumechoka kufungwa na Yanga blaza. Na usajili wanaofanya ni wakufuru. Yanga mkitufunga msimu ujao tunahama.
Ndio. Ndio.
Tunahamia zetu Zanzibar, kwani si nchi ile ile?
Ndio. Ndio.
Tunahama kwa sababu Yanga anafanya vitu kwa sifa. Usajili, wewe ngoja niambie. Yanga Pacome si yupo? Maxi, Duke, Muda, hao wengine wa nini?
Yupo. Yupo. Yupo.
Hao Prince Dube si yupo?
Ndio.
Kile kile kikosi walichokuwa nacho kilikuwa kina uwezo wa kuchukua ubingwa. Kile kikosi cha Yanga kile
Licha ya Aucho kuwa nje.
walikuwa na uwezo wa kuchukua ubingwa. Duke anazima namba 6 na inazimika vizuri tu, no problem. Ha, unaenda kuongeza Dumbia, Ekua, Andy Boyeli, haya Kouma, wa nini?
Ndio.
Wa nini?
Ndio.
Wa nini? Haya Chikola, wa nini? Kwa hiyo mimi kitu nachowaambia wananchi, fanyeni sifa hivyo hivyo. Mnazijua kanuni za TFF.
Ndio.
Kuna kanuni ile ya 8, kuna tulitumia tarehe 8 ile kanuni sio ya 7 sio ya ngapi.
Ndio.
Tunazo kanuni kibao za kukimbia mechi.
Ndio.
Tukiona usajili mliofanya unatufokea, tutakimbia mechi.
Ndio. Ndio.
Tukishushwa daraja tunahama ligi, ndio malengo. Kwa sababu haiwezekani nyie mnasajili vyuma alafu sisi wachezaji wa mkopo, wachezaji wa kupewa ndio wanakuja Simba.
Ndio. Ndio.
Baza inauma. Wachezaji ambao timu walizotoka hawawataki. Huyu Bajabili huyu ana tatizo la nyama za misuli, sio za mapaja hizo.
Ndio.
Hajacheza hata mechi 6 akaeneza, katua Simba.
Ndio.
Jonathan Sowah Singida ameondoka, wanasema afadhali, hana nidhamu. Sio, unaelewa? Na wapo wengine wanasema akicheza miezi 6 Simba wanaacha kazi.
Ndio. Ndio.
Akieleza. Yaani Singida pale wamepumua, tatizo limeondoka.
Ndio. Ndio.
Ni jeuri, hana nidhamu automatic Jonathan Sowah.
Ndio.
Aniambie kuna nini? Kuna nini hapa? Haya, Mamelodi wanatupa wachezaji kwa mkopo. Daza. Kuna waandishi wanapotesha watu, watu wanasema hakuna usajili wa Mamelodi ushawahi kufeli, scouting ya Mamelodi ni bora.
Ndio.
Brother, Mamelodi wanakwama pahala. Kuna pahala wanakwama.
Ndio.
Simba tungeenda kuchukua Mamelodi ile first 11. Tukaingia mle tukabomoa.
Ndio.
Kuna dadeki ningeza. Lakini unaenda wachezaji wanaotoka benchi. Ah, sasa wa nini?
Unamzungumzia Rushine Bro.
Benchi ule.
Anaonekana ni mtu lakini Mchome.
Mlaini, mlaini kaka.
Umeona shughuli zake lakini Mchome.
Ni mlaini, yani brother iko hivi. Yanga wanatufungaga kipindi cha pili.
Ndio.
Kwa nini? Wachezaji wa Simba ni walaini. Yaani kipindi cha kwanza watupiga mchaka mchaka, tukishalainika sasa ndo wanatushona. Kwa msimu huu mwanangu, nachokiona hawa wachezaji tunaosajili hawa.
Ndio.
Soa ni mfungaji.
Ndio.
Lakini Soa anacheza kama timu inashambulia.
Ndio.
Kama timu inashambuliwa Soa atafanya nini?
Ndio.
Angalia backline ya Yanga inazima hadi timu ya taifa.
Ndio.
Inawatoa watu hawana on target hadi timu ya taifa.
Ndio.
Jobu na Baka wako pale.
Ndio.
Soa atafanya nini? Kwa hiyo ndio kitu nachohakikishia.
Ndio.
Guys, msimu ujao hali itakuwa ni mbaya zaidi kwetu.
Ndio.
Kwa sababu tuko vacation, wachezaji hawaeleweki, timu itarudi pre-season haijaungana.
Ndio.
Kwa sababu usajili hatujamaliza hadi chani ishe.
Ndio.
Tunaenda kusubiri wachezaji chani na chani bado inaendelea.
Ndio.
Ina maana pre-season itaendelea, tutasajili wachezaji wapya, watakuja kwenye kikosi, kikosi hakijaungana.
Ndio. Ndio.
Mwisho wa siku timu ni mpya, tunajenga timu, tukikutana na Yanga kama kawaida.
Ndio. Ndio. Mimi na swali moja Mchome, wewe unataka kusema kwamba pale Simba hakuna wachezaji bora kabisa yani?
Ngoja nikwambie kitu. Simba kuna wachezaji wazuri, wachezaji bora hakuna.
Wazuri.
Kuna wachezaji wazuri sio bora. Kwa sababu tuna namba 10 top scorer.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yule mchezaji mzuri ila sio bora, kwa sababu mchezaji bora anapimwa kwenye big match.
Ndio. Ndio. Ndio.
Big match ya huwa analia, ukimwangalia sura inalia.
Ndio.
Mchezaji bora anapimwa kwenye timu ambayo imezidiwa.
Ndio.
Unajua kuna mechi wachezaga Al Ahly na Yanga hapa kwa Mkapa.
Ndio.
Unaona timu ilizidiwa, wachezaji wakubwa wakaonyesha walichonacho.
Ndio.
Kuna mechi tulichezaga na Al Hilal Al Hilal Omdurman hapa, hadi Mzize akapiga nje ya box ile.
Ndio.
Unaona kabisa timu imezidiwa, wachezaji wakubwa wanaamua.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wapo wachezaji wazuri Simba tunao.
Ndio. Ndio.
Tuna kina Jean Charles Ahoua, tuna Steven Desse Mukwala, tuna Kagoma, tuna Musa Pimpin Kamara.
Ndio. Ndio.
Wale ni wachezaji wazuri.
Ndio. Vipi kwa Mohamed Hussein ambaye anahusishwa kutoa Yanga, ni mchezaji bora ama ni mchezaji mzuri?
Kwa kuwa kaenda Yanga ni mchezaji bora. Yanga hawasajili tena.
Hajacheza lakini Yanga mjamuona kama ni mzuri.
Yaani wanaoenda Yanga ni wachezaji bora.
Umesema wachezaji wa Simba ni Ndio.
Ka Kitendo cha Mohamed Hussein kutoka Simba kwenda Yanga, katoka kwenye uchezaji uzuri kaenda kwenye uchezaji bora.
Ndio. Ndio.
Na kwanzia alivyoanza kukaa, unajua Mohamed Hussein alikuwa anafanya mazoezi na wachezaji wa Yanga.
Ndio.
Na nilianza kuligundua hili, trainer wa Mohamed Hussein ndio trainer wa Pacome. Wewe ni swali umelifuatilia, Denzel trainer.
Ndio. Ni kweli, ni kweli.
Alikuwa anamtrain Pacome, anamtrain Mohamed Hussein. Kwa mimi pale nikawa najua kwenye mazoezi walikuwa wanafanya Mohamed Hussein.
Ndio.
Watu walijui hili swala.
Ndio.
Mohamed Hussein alikuwa Simba na alikuwa anafanya mazoezi Yanga.
Ndio.
Na ndio maana performance yake ilikuwa ni bora kweli kweli.
Ndio.
Kwa ukiangalia pasi ya goli ambayo Mohamed Hussein alifunga timu ya taifa, aliipiga mtu wa Yanga ikaenda Azam ikarudi Yanga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sio, unanielewa?
Ndio.
Aliipiga muda na muda aliipiga kwenye shimo.
Ndio. Ndio.
Sio, unanielewa? Ile pasi ilipopigwa kwenye shimo ikamkuta Edinado.
Ndio.
Edinado akamwaga maji, Shabalala akafunga.
Ndio. Ndio.
Na Edinado kipindi anapigiwa ile pasi alikuwa hayupo kwenye position.
Ndio.
Na alikuwa ameshangaa, hakuwa hajui muda anapeleka wapi mali. Haya, ukiangalia goli la kwanza imetoka Yanga ikaenda Yanga ikasababisha penalti.
Ndio.
Na pasi amepiga nani? Muda kaipiga kwenye shimo. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba combination ya Dickson Job na Shabalala ishakubali.
Ndio.
Jiulize watu wanafanya mazoezi saa ngapi? Ndio utakuja kunielewa kwamba hawa watu walikuwa wanafanya mazoezi kabla.
Ndio.
Shabalala akipanda, Dickson Job anaziba nafasi yake fresh.
Ndio. Ndio.
Na ikipigwa counter Job amezima.
Ndio.
Sasa jiulize huu mfumo Shabalala ameujua wapi wakati alikuwa Simba?
Ndio.
Ina maana ndo zile kauli ambazo nilikuwa naambiwa Shabalala anafanya mazoezi na Yanga.
Ndio.
Sio, unanielewa?
Ndio.
Hawa Yanga.
Okay, Mchome, tuje kuzungumzia tumeona siku ya jana
Au mtoto akili yake haiko vizuri.
Okay, okay. Okay, Mchome, tuje kuzungumzia tumeona siku ya jana watani zenu Yanga kupitia kwa rais wao Engineer Hersi walifanya mkutano na watendaji, viongozi kiujumla, watendaji pamoja na wachezaji pamoja na benchi la ufundi kiujumla. Wewe unazungumziaje hili swala la Engineer Hersi kukaa na kujadili mikakati kuelekea msimu ujao?
Kwanza Yanga bana wananichanganya.
Ndio. Okay, Mchome, tumeona siku ya jana watani zenu Yanga kupitia kwa rais wao Engineer Hersi walikaa mkutano, viongozi, benchi la ufundi kiujumla, kwa maana makocha na wachezaji, lakini pia na watendaji wote ndani ya Yanga. Wewe unazungumziaje hili swala la Engineer kukaa na uongozi kujadili mikakati kuelekea msimu ujao, ni afya kwa klabu ya Yanga?
Yaani unapokuwa good leadership, kiongozi bora siku zote lazima uwe karibu na wafanyakazi wako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sio, unanielewa? Kambi timu iko Misri. Naanza kwanza upande wetu. Mo yuko Dubai, Chayageni yuko Bongo, Mangungu yuko Temeke. Sio, angalia timu iko Misri, Mo yuko Dubai, Chayageni yuko Bongo, yuko labda sio Msasani Beach huko, Mangungu yuko Temeke.
Ndio. Ndio.
Timu iko na nani kule? Timu iko yenyewe. Lakini angalia engineer anachokifanya.
Ndio.
Amekaa na timu kwa pamoja kusikiliza changamoto ya kila mchezaji mmoja mmoja pale. Kupokea mawazo ya kila mchezaji mmoja mmoja pale. Sio, unaelewa?
Ndio. Ndio.
Anajua kabisa hapa tunaenda kuanza msimu na wachezaji wana mawazo gani, cha kwanza. Cha pili, ameenda kuwafuta ile kumbukumbu ya mafanikio waliyopata.
Ndio.
Vile vikombe vitano, akaambia bana, zile target za mwaka jana zishapita, msimu huu tuna target nyingine.
Ndio. Ndio.
Ina target ilionao ya kwanza Yanga ni kutetea vikombe vyote vya ndani, Ngao ya Jamii, NBC, CRDB Confederation.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ina maana hivi vikombe vyote ndo malengo yao ya kwanza.
Ndio.
Msimu wa mwaka jana waliweka target ya makundi, na msimu wa mwaka huu wameweka target ya makundi, wajanja. Lakini ukiangalia usajili wanaofanya sio wa makundi. Usajili wanaofanya ni wa kubeba kabisa kikombe. Kwa ina maana jana walikuwa wanawasilisha targeti zao, na targeti waliowakilisha ni ya kombe la Afrika lije Bongo, hamna finali.
Ndio.
Na ukiangalia aina ya usajili waliofanya, kama Mungu hajaamua Yanga analeta kombe.
Ndio. Ndio.
Maana unajua mwanadamu unaweza ukapanga na Mungu pia akapanga lake.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu yupo, ana maamuzi yake, lakini kama ni quality itaamua, Yanga ana kikosi cha kuleta kombe la Afrika hapa.
Ndio.
Nadhani yale malengo ndio wanawasilisha pale.
Ndio.
Na uzuri wa malengo lazima uwakilishe na walengo wayasikie.
Ndio.
Wachezaji wamekaa pale, Engineer Hersi anawakilisha malengo ya klabu, kilichobaki wanamwachia kocha, kwa sababu ukiangalia namba 10 wako wanne.
Ndio. Ndio.
No, namba 10 wako wanne.
Ndio.
Namba washambuliaji namba 9 wako wanne.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Viungo wako wanne, mabeki wako wanne. Yaani Yanga anacheza ile 4-4-2.
Ndio.
Sasa unapopewa wachezaji wanne wanne, Uchague wawili. Ina maana kocha lazima uchague aliye bora zaidi.
Ndio.
Sio, unanielewa? Haya. Wanne, wanne, wanne. Sabu wanne, wanne, wanne. Yaani Yanga kila namba moja ana option ya wachezaji wawili.
Ndio.
Kila namba hii Lakini sasa namba 9 ndio wameweka wanne.
namba moja.
Ina maana ukiangalia namba 9 yuko Mzize mpaka sasa hivi.
Ndio. Yuko Mzize, lakini kuna tetesi kama
bado ni tetesi. Tunachojua sisi tunaongea kilichopo.
Okay.
Mzize yupo.
Ndio.
Andy Boyeli. Celestine Ecua, Prince Dube.
Ndio.
Wanacheza namba hii.
Ndio.
Sasa wewe kocha utachagua uanze na washambuliaji wawili.
Ndio.
Au uanze na mshambuliaji mmoja. Ukianza na washambuliaji wawili tayari ashakupa option. Ataanza Dube na Ecua ana uwezo wa kusimama pale mbele. Ukianza na mshambuliaji mmoja ashakupa option. Yupo Mzize, yupo na Andy Boyeli, wana uwezo wa kusimama peke yao pale mbele. Kwa kocha unaenda ku apply match kutokana na wewe unavyoishi. Haya, ukija viungo wa namba 10 amekupa watu. Yupo bwana mdogo pale Dumbia, yupo Ecua. Unachagua wewe uanze na nani. Ukishuka kwenye namba 8 yuko Duke Abuya, yuko Mudathiri Yahya basi.
Ndio.
Umeelewa? Wako pale wanakupa option. Yaani wana viungo ambao wewe unachagua ucheze mfumo gani.
Ndio.
Na hata hao tumewapa namba, wana option ya kuchagua.
Ndio.
Kwa sababu unaambiwa Celestine Ecua anapiga forward, anapiga winga.
Ndio.
Ina maana ni forward anayetokea pembeni, ni forward anayesimama kati. Kwa hiyo kama mwalimu unaamua mtumiaji.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kaanza na washambuliaji wawili, lakini mshambuliaji mmoja ana switch pembeni.
Ndio.
Una Maxi Mpia Nzengeli ambaye anakaba, anacheza 8, anacheza 11, anacheza 7. Wewe utakavyoamua.
Ndio.
Sometimes Max anacheza 6 anakuja kusaidia mabeki. Yaani ni wewe utakavyoamua. Kwa Yanga malengo ya kuwasajilia wachezaji wengi ni kwamba mwalimu uwe na option, yani wewe uchague kwamba leo unaanza na mfumo gani na nitaanza na nani.
Ndio.
Na wamechukua experience player. Kwa hiyo sasa katika ugomvi wa usajili, ligi ikianza, ndugu zangu wa Tanzania, Yanga amesajili vizuri kuliko Simba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakati wa usajili simsikii GSM anafadhili ligi. Simsikii GSM anaharibu ligi.
Ndio.
Huu wakati wa dirisha hili tumshauri na Mo akafadhili ligi jamani. Yanga amesajili vyuma. Isionekane Yanga anaenda kucheza na Mashujaa kashinda goli 4, Simba tumesare, tuseme GSM. Hapana, ni usajili. Wanaosajiliwa mnawaona. Yanga kamkanda Singida, Singida akatuvimbia Simba, tuanze kusema ni tawi? Hapana, ni usajili unaofanyika mnauona.
Ndio.
Simba tunaokota okota Kenya, tunaokota Coast, kuna wengine wanasema tunatokea JKT. Jamani, ligi inaanza hii. GSM kapumzishwa. Hatutaki kusikia ligi imeanza GSM anaharibu ligi. Mimi ndio maana napiga vita usajili. Tusajilini wachezaji wazuri Simba. Hawa wachezaji wanaosajiliwa Yanga wana impact na washaonesha. Huyo Bajabili ni mgonjwa. Mamelodi wametupa mchezaji ni mgonjwa. Unaenda kuchukua mchezaji mgonjwa kwa mkopo wa nini? Jonathan So, hebu angalia. Mamelodi wanatupa wachezaji wa mkopo. So tumepewa bure. Ligi ikianza, Yanga akishinda GSM anaharibu ligi. Huu ni udhaifu wana Simba. Tuungane kupigana na Mo, tusihangaike na Mangungu, asajili wachezaji wenye viwango.
Ndio.
Yeah.
Ndio. Okay, Mchome, tumalizie neno lako kuhusu mashindano ya CHAN ambayo yanaendelea. Tumeona Tanzania imeanza vizuri kwa ushindi wa mabao 2. Una neno gani kwenye hii michuano ya CHAN ambayo inaendelea hivi sasa?
Kwa Tanzania nadhani hamasa iongezwe.
Ndio.
In case of hamasa iongezwe, viingilio vishushwe. Ikiwezekana mzunguko waweke hata bure, kwa sababu ile ni timu ya taifa.
Ndio.
Na taifa letu ni tajiri.
Ndio.
Hivi viingilio wanataka vya nini? Mama anatoa bonus kila goli. Nadhani kuna ruzuku kutoka serikalini kwenda kule. Kwa waachane na masuala ya viingilio.
Ndio.
Mashabiki wajae uwanjani, timu ya taifa ipate hamasa.
Ndio.
Sio, unanielewa? Alafu pili, wagawaji wa tuzo za man of the match wagawe kiuhalali. Ukiangalia rate, unajua wanatoaga zile rate.
Ndio.
Maana mimi naamini rate ni performance, si ndio? Ukiangalia performance hata mitandao iliyotoa, unamwona Faisal rate yake pale haipo.
Ndio.
Utamwona Mohamed Hussein, utamkuta pale Dickson Job, utamkuta Ibrahim Bacca, utamkuta Mzize.
Ndio.
Lakini man of the match amepewa Fei.
Ndio.
Lakini ukiangalia in case of rate of performance hayupo.
Ndio.
Ina maana tafsiri yake hata zile rate wanatoa kwa mahaba.
Ndio. Ndio.
Kama wanampalilia soko bwana mdogo. Kwa hiyo waachane na hayo mambo.
Ndio.
Kama wanatoa tuzo za man of the match watoe kihalali, timu ya taifa tuendelee kupigana tufike mbali.
Ndio. Ndio.
I believe team tunayo ya kuchukua hata kombe tunalo, kwa sababu chani ni wachezaji wa ndani.
Ndio.
Na ukiangalia timu nyingi zinazotamba wachezaji wao hawatoki ndani.
Kweli kweli.
Tanzania tunapata bahati ya kuwa wachezaji wa ndani wazuri.
Ndio.
Kwa tukiungana vizuri timu inaweza ikatoboa.
Ndio, asante sana Mchome.
Bana pamoja.
Mtazamaji wa Manara TV, nilikuwa nazungumza na Mchome Mapovu ambaye amezungumza mambo mengi sana. Amegusia mambo kuhusiana na dirisha la usajili kwa hii miamba ya soka ya Tanzania Simba na Yanga, lakini pia amegusia kuhusiana na michuano ya CHAN ambayo inafanyika katika nchi tatu, Kenya, Tanzania na Uganda. Asante sana.